Hii ni Mtoro TV.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, Elimika Nasi. Ikiwa leo ni siku bora, siku njema, siku nzuri kwangu na kwako pia. Namshukuru Allah muumba ardhi na mbingu akiwa ameweza kunipa afya njema, niko hapa na wewe mtazamaji wangu ambao unaendelea kufuatilia vipindi kadha wa kadha kupitia Mtoro TV Elimika Nasi, unaendelea kuyapata mengi mazuri kupitia hapa. Ikiwa leo niko nje ya studio yangu, matumaini unataka kujua niko eneo gani, basi niko na nani na kipi ambacho kimesababisha niweze kuwepo hapa kukujuza wewe, kukufahamisha wewe, lakini pia kukutanabaishia yale ambayo nimekusudia kukuletea wewe. Nikwambie, nirejee kukwambia hii ni Mtoro TV Elimika Nasi. Na leo mtazamaji wangu, hiki ni kipindi maalum nikiwa niko nje ya studio hizi za Masjid Mtoro. Ni nje kabisa na ni eneo tofauti, ni nje ya jiji la Dar es Salaam. Hapa niko jiji la Dodoma, kanda ya kati, walipo ndugu zetu, lakini pia ndipo makao makuu ya nchi sasa yako hapa, na wizara zote zikiwa zimehamishwa katika jiji hili la Dodoma. Ni kipindi maalum. Leo niko na Ustadh Muadhi Ramadhan. Labda mara tu baada ya kulitaja jina hili la Ustadh Muadhi Ramadhan, unataka kumjua Muadhi ni nani, Ramadhani huyu labda ni yupi? Hakikisha kwamba una subscribe Masjid Mtoro kuyapata haya mengi na mengine kupitia hapa Mtoro TV. Ustadh Muadhi, karibu sana.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza nakutana na wewe hapa, ni kwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimelitambulisha jina kwa watazamaji wetu kwamba niko na Ustadh Muadhi Ramadhani. Sio nitakuwa nimepatia hapa?
Uko sahihi.
Basi labda wa kufahamu Ustadh Muadhi Ramadhani ni nani? Tuanze tu kwa ufupi, wafahamu jina lako na wala historia yako tu kwa ufupi hivi.
Muadhi ni Muadhi Ramadhani Ibn Sungu. Ni mtoto wa tano wa Sheikh Ramadhani Sungu. Na pia ni mwanafunzi wa Sheikh Ramadhani, na nimeutumia muda wangu mwingi hasa katika masomo ya sekula.
Naam.
Lakini pia katika muda huo huo wa sekula nilikuwa nikipata wakati na wasa na kuja nyumbani nasoma na mzee, naenda hapa hapa nikijitahidi kubalansi huku na huku, na nimekwenda mpaka nika graduate university, nikarudi nyumbani kuja kushirikiana na mzee.
Tunaona hapa katika maelezo ya awali kwamba wewe ni mtoto wa tano wa familia ya mzee Ramadhani Sungu. Wote ni watoto wa kiume kama wewe ama labda kuna mchanganyiko wa jinsia mzee amepata?
Kuna mchanganyiko wa jinsia. Mtoto wa kwanza alikuwa ni wa kiume ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua.
Sawa.
Akatangulia mbele haki. Kisha akafata wa kiume mwingine ambaye yupo, akafata wa kike, wa kike ndo kisha nikafata mimi.
Ina maana hii sasa wewe ni mtoto wa mwisho katika familia?
No. Baada yangu mimi pia kuna wadogo zangu wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume.
wengine, Tumeona tumekufahamu kwamba wewe ni mtoto wa tano katika familia, lakini pia umezungumza tu kwa ufupi ni elimu yako na jinsi ambavyo umeweza kuipata. Labda mtazamaji anaweza akashangaa kidogo kwamba huyu mtoto ameweza vipi kusomeshwa na babake ama kusoma na babake, ingawa familia nyingi wazazi ndio wanakuwa wana majukumu mazito ya kutusomesha sisi. Umeweza vipi kuhifadhi kile ambacho ulifundishwa na mzee?
Mzee kwanza, wakati tukiwa wadogo alitusisitiza sana kuhudhuria katika madarisi, kwa sababu mimi muda wangu mwingi primary hasa nimesomea katika kijiji hichi na nikiwa nyumbani. Kwa hiyo ile tukiwa wadogo umri ule alikutupeleka msikitini. Nakumbuka mimi tokea niko sijaanza hata darasa la kwanza, Mzee alikiniamsha kuanzia swala asubuhi, tunakwenda msikitini, Alikinisisitiza madarisi zile, ingawaje ikifika saa 2 ananiambia nikapumzike kwa ajili ya kujiandaa na shule.
Naam.
Kwa hiyo nikaenda hivyo mpaka ilipofika mwaka 2003 nilipohitimu elimu ya primary, akaniambia nibaki mwaka mmoja nijifunze zaidi elimu ya dini.
Ina maana hakutaka uchanganye kwanza, alitaka huu mwaka mmoja usimame kwenye elimu moja kwanza, hii ya dini.
Alipendelea mwaka ule nibaki nikae vizuri, kwa sababu ukienda nje huko unakwenda kupambana na changamoto mbalimbali.
Naam.
Na silaha tosha aliona itakayenilinda nao maadui wa huko nje na michanganyiko ya watu, aliona ni elimu ya dini. Kwa hiyo akapendelea nibaki mwaka mmoja, nikasoma naye mwaka mmoja, kisha ndo nikatoka nikaenda kuanza elimu ya sekondari katika shule ya Mudio Islamic Kilimanjaro Moshi. Nikasoma pale mpaka kidato cha 4. Baada ya kidato cha 4 ndo nikafanikiwa kwenda form 6 pale pale Moshi tena, lakini 5 na 6 nikasoma Old Moshi sekondari pale.
5 na 6 hiyo.
Baada ya hapo nikarudi tena nyumbani nikakaa mwaka mmoja nikiwa nasoma naye pia, na katika muda huo ndo niliweza kusoma naye somo la nahau kwa muda mfupi, akanisomesha Jurumile mpaka mwisho tukawa tumemaliza. Mwaka unaofuata nikaenda kusoma diploma ya Animal Health.
Naam.
Kumbuka kipindi hicho ndo tayari miradi ya mzee imeshamiri ile. Kulikuwa na mradi wa Our Heifer ambao ni walituletea ng'ombe wa maziwa na mbuzi wa maziwa, na mzee ndo akawa mdhamini wa huku. Basi mimi nikaenda nikasoma pale diploma katika chuo cha Lita Mpwapwa kwa muda wa miaka 2, nikarejea nyumbani nikakaa tena mwaka mmoja na mzee tena.
Basi tukomee hapo hapo mwaka mmoja. Mtazamaji wa Mtoro TV, kama vile ambavyo nimekutanabaisha kwamba leo niko nje ya studio za Masjid Mtoro na niko hapa kanda ya kati katika jiji hili la Dodoma, ambapo lengo la kuja hapa kukujuza, kukutana na mashehe, mashehati, alhaji na hajati, kukujuza kile ambacho wao wanacho katika vifua vyao, kukuletea wewe kwa namna moja ama jingine. Nirejea kuambia hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Niko kanda ya kati Dodoma, lakini pembeni kidogo nipo katika wilaya ya Kondoa, kata ya Masange, kijiji hiki cha Masange, ambapo nimelazimika kuja hapa. Nimekutana na mtoto wa tano katika watoto sita wa familia ya Sheikh Ramadhan Musa Sungu, na tuko hapa tukiwa tunaendelea mambo kadha wa kadha. Ni mwaka mmoja sasa ukiwa uko kule Mpwapwa, twende tuliishia hapo.
Nilisoma kule, baada ya kumaliza nikarudi kama alivyosema, nikakaa mwaka mmoja tena na mzee. Nilipenda sana kujifunza kwa mzee wetu kwa sababu yeye alikuwa na uwezo mkubwa na viongozi mbalimbali walikuwa wakivutiwa na kazi zake, mawaziri wa viongozi wa kiserikali walikipenda kazi zake, na hasa hizi za kilimo na nini, na mimi pia nikapenda sana kukaa naye nikiwa najifunza hizo kazi.
Wakija pale.
Basi nilipomaliza mwaka mmoja ule nikaomba kujiunga na vyuo vikuu, nikaenda Sokoine University of Agriculture, ndo nikaanza kusoma pale kuanzia mwaka 2015 mpaka 2018, na pale ndo nilipo graduate nikapata degree yangu ya Agricultural Economics and Agribusiness. Basi nilipomaliza pale nikarudi nikafanya internship ya mwaka mmoja katika jiji la Dodoma na Wadenish wale walikuwa na mradi wao, nikawa nafanya fanya huku nikimsaidia mzee. Nilikipenda sana kuja ku practice kile nilichokisoma kwenye shughuli za mzee.
Sawa. Masange kuna madrasa hii inajulikana kwa jina la Madrasati Ali Badawy, na huwa ikisherehesha ama ikifanya mahafali zake kila inapofika tarehe maalum ile ambayo imepangwa na uongozi wa Madrasati Ali Badawy.
Ndio.
Labda kwa ufupi tu mtazamaji anataka kuifahamu kwa ufupi tu Madrasati Ali Badawy, labda ilianzishwa lini na mahafali ya kwanza walianza kufanya mwaka gani?
Madrasatu Ali Badawy ilianza tokea mwaka 1975.
Kitambo kidogo.
Ni muda sisi hatujafikiria hata kuzaliwa kipindi hicho, na imekwenda.
Naam.
Lengo kubwa ilikuwa ni kituo cha kielimu, hasa ni kituo cha kielimu kuwasomesha watu kama ilivyokuwa Kutaka kuilaikisha au kuifananisha na riadha alikosoma mzee wetu.
Naam.
Kwa hiyo malengo makubwa, hichi ni kituo cha kielimu. Kisha kilipokwenda ndo vikaanza kuingia vitu vingine. Wamekwenda mpaka mwaka 2006 ndo ikaanza hafla ya kwanza, na hafla hiyo waloipendekeza ni wanafunzi walokuwa wamesoma hapa, ni wahitimu hapa.
Sio uongozi.
Wao ndo walikuja kupendekeza kwa uongozi, tunaomba tuwe na tarehe moja ya kukutana ili tubadilishane fikra, ili tuweze kuomba Mwenyezi Mungu, tuweze kukutana na walimu na nani.
Kwa uongozi.
Kwa ajili hiyo wakapendekeza, walikuja na ombi lile nyuma kidogo, lakini uongozi mzee akawaambia hili ni kubwa, hebu jaribuni tena kukaa tulipange vizuri.
Inaonekana uongozi haukulipinga hili, ulilipokea ukawa unalifanyia kazi taratibu taratibu.
Hawakulipinga. Ehe, waone litafanyikaje. Basi ilipofika 2006 ndo ikaanza hafla ya kwanza, na mpaka mwaka huu imefika ni ya 16.
Na labda kama una kumbukumbu kidogo, ilikuwaje hii hafla ya kwanza?
Hafla ya kwanza
Maana toka 75 mpaka 2006 kidogo parefu hapo hapajafanyika mahafali ya Albadawi.
ndio
2006 ndio inafanyika ya kwanza.
hafla ya kwanza mimi ilinikuta nikiwa kidato cha pili.
Ulikuwepo ama uliisikia tu kwa sababu wakati huo uko shule?
Sikubahatika kuhudhuria kwa sababu nilikuwa shule na shule yenyewe ni Mudio Islamic.
Ndiyo. Ndiyo.
Mzee hakuona pana haja sana ya mimi kuhudhuria, kwa hiyo akaniruhusu tu mimi niendelee, japokuwa nilipata taarifa kwamba imefana sana na watu wamelipokea sana.
Kuja huku.
Miaka ya kadiri ilivyokuwa inakwenda, watu wakazidi kuvutika kuvutika kuvutika, na mpaka sasa hivi ndo unavyoiona hali kama hivi.
Hukubahatika kuliona hili tukio la kwanza la madrasa, mahafali ya kwanza ya Madrasati Ali Badawi ukiwa uko shule, lakini mahafali yaliendelea kila mwaka, nadhani kwa tarehe ile ile iliyokuwa imepangwa, basi wanafunzi wakawa wanajikusanya kuadhimisha haya mahafali.
Na
Na kadri siku zilivyokwenda, unaona utofauti gani wa haya mahafali ambao sasa umeanza kuyaona mpaka haya mahafali ya mwisho ambao umezungumza yamefanyika hivi karibuni?
mahafali lengo kubwa kama tulivyosema ni dua, na hafla za kwanza zilikuwa si kama hafla hizi zinazofuata, kwa sababu wamekuwa watu wengi wakihudhuria na kwenda kutoa ushuhuda.
Naam. Ndio. Naam.
Wanakuja wageni wazito wakishirikiana nao kuomba dua, na dua zenyewe tunaziona ni saa ijaba zile. Kwa hiyo inaonekana watu wengi kufanikiwa kutokana na itikadi zao. Sasa zile tunaita maneno ya mdomo au word of mouth kwa watu wanavyosambaza zile, jamani, twendeni pale tutafanikiwa, tutafanikiwa. Kwa hiyo kadiri masiku yanavyokwenda na miaka inavyokwenda, mahafali inazidi kuwa kubwa na kubwa na kubwa zaidi. Hata zile nilizohudhuria niliobahatika, ilikuwa nilohudhuria ya nyuma si sawa na inayokuja, ya mbele yake inakuwa zaidi.
Na hii ya mbele yake. Mtazamaji wa Mtoro TV, hiki ni kipindi maalum ambacho na niko na mgeni wangu hapa Ustadhi Muadhi Ramadhani Sungu akielezea historia yake, lakini pia akielezea yale ambayo anajua toka kuanzishwa kwa Madrasati Ali Badawi mpaka sasa na mambo jinsi yanavyokuwa yanabadilika kila mwaka. Labda Ustadhi, ni kirudi tena kwako hapa katikati, ulipata tukio la kushtua kidogo, tukio ambalo kuwa mwanadamu yote katika hali ya kawaida anapolikumbuka lile kidogo uso wake unasawijika kwa majonzi kidogo. Ulipata tukio la kufiwa na mzee wako ambaye ni muasisi wa Madrasati Ali Badawi. Labda ukiwa kama Muadhi Ramadhan Musa Sungu, hili tukio lilipokeaje?
Kwa kweli ilikuwa ni tukio gumu sana, na hasa ukizingatia mimi ndo nilikimuuguza mzee, na nilitoka naye hapa nikaenda naye Benjamin Mkapa,
Naam. Dodoma.
na hospitali ya Benjamin Mkapa pale. Kulipokea tukio hili ilikuwa ni uzito mkubwa sana, kwa sababu ilikuwa alonitoka si tu ni mzee wangu kama baba, bali ni mwalimu, ni mlezi, ni kila kitu kama anavyofahamika Sheikh Sungu.
Lakini pia ni mwalimu wako.
Kwa hiyo ilikuwa na namna pekee na tofauti sana ya kupokea, zaidi ya kwamba ni mzazi, lakini pia kwa hayo ilinishtua sana. Na baadaye ilikuja nikaona nisipotuliza kichwa kidogo na mimi nitavurugikiwa, itakuwa pia patakosa tija.
Utavurugikiwa.
Kwa Nikalichukua nikalikubali kwa sababu ni kudra za Allah.
Niseme tu hakika sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Hili ni pigo si kwako tu, hata kwa familia. Na takriban miezi 5 ama 6 ishapita sasa. Maisha yakoje sasa?
Maisha alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mzee wetu alikuwa na alaka nzuri sana na masharifu wakubwa kutoka Lamu kwa walikosoma, na tumepata faraja kutokana na wao masharifu, kwa sababu kama kuna kipindi na wakati wameweza kuja kwa wingi na mara kwa mara, hasa ni baada ya kifo cha mzee wetu.
Naam.
Wamekuja, wamekuwa wakitufariji, wamekuja wakitupa maneno, wakituonesha tuko pamoja nao, na wakatuhakikishia, na tunaamini hivyo, kituo hichi hakitokufa, kwa sababu wamekiasisi wao kwa ikhlasi, basi wanaamini na sisi tunaamini hivyo, kituo hichi hakiwezi kufa, na kweli hakijatetereka mpaka sasa hizi, na tunaamini kitakuwa zaidi ya hivi.
Tumeona kupitia mitandao ya kijamii hivi karibuni wakati mahafali ya 16 Madrasati Ali Badawi yakiadhimishwa, lakini akiwa ni mahafali ya kwanza toka kufariki kwa Sheikh Ramadhan Musa Sungu.
Ndio
Kuna clip ulionekana ukiwa katika mahafali upande wa kina mama, lakini wengi wakasema kwa nini Muadhi anapita njia zile zile zilizokuwa anapita mzee wake? Labda kipi ambacho kilichangia ama kilichagiza ukawa unatembea katika hatua zile?
wanasema
Maji hufuata mkondo?
malezi hujenga zaidi kuliko hata elimu nyingine za theory na kitu gani.
Naam. Ndio.
Mimi nimebahatika kukaa na mzee wangu kwa muda mwingi, na nilikaa naye kama kuna mtu alikipiga piga naye story tuseme, wengi walikuwa wakija na kueleza shida zao na kuondoka, lakini
Hapa ina maana unataka kuniambia kuna muda ulikuwa humfanyi kama mzee wako, unafanya labda kama rafiki unapiga naye story.
kama rafiki muda mwingi, hasa baada ya magharibi ile nilikuwa nikikaa naye sana wakati wa Isha, nikimuona amekaa, mimi nilikuwa naweza kuvuta kiti nikaweka pembeni, tukakaa tukawa tunapiga story na nini.
Naam.
Kwa hiyo yale maongezi yake, na wengi wanafahamu namna yake ya uongeaji na nini, nafikiri ni yenyewe ilikuwa inaingia yenyewe. Huwezi kujua, na mimi sikujua kwamba napita njia za mzee, hapana. Mimi nilikiongea kama mimi, kwa sababu yeye ana daraja lake ambalo mimi siwezi kusema nitalifikia kwa sasa.
Na, ni kauli nzuri nimeisikia kutoka kwako, lakini pia mtazamaji atataka kuipata sasa kauli yako mwenyewe.
Ni daraja la juu sana. Ndio.
Mara nyingi watoto ama wanafunzi huwa tuna vitabia tunaiga kutoka aidha kwa wazazi ama kwa walimu. Yawezekana ukaiga mwendo, yani mzazi wako ama mwalimu wako anatembea hivi, basi na mimi nitembee kama anavyotembea mwalimu. Ama labda anaposhika chaki au kalamu huwa anashika labda vidole anaweka hivi na mimi nifuate hivi. Ama uongeaji wake mwalimu wangu ama mzazi wangu anaongea hivi, basi na mimi niongee hivi. Sasa watazamaji wa Mtoro TV wanataka kujua wewe kipi ambacho umekiiga: kutembea, kuzungumza, ujasiriamali, ufugaji na mambo kadha, chochote tu ambacho labda umekiiga kutoka kwa mzee ama kwa mwalimu wako.
Kikubwa kwanza nilikipenda sana na ninachotamani kukiiga ni fikra za mzee, kwa sababu lau si fikra zake mzee, leo hii na vyeti vyangu ningeanza kuzurura na tafuta kazi, lakini fikra za mzee ndo zilizonifanya mimi nichukue certificate zangu na degree zangu niziweke kabatini, kisha nifanye kile ninachokifanya.
Naam.
Maana yake mzee wangu alikipenda sana ujasiriamali na kujitegemea, kitu cha kwanza. Lakini cha pili ni namna ya uzungumzaji wake na jamii. Shekhe alikuwa ni shekhe wa dini, lakini alikipenda kuzungumza na jamii kama jamii na sio kuzungumza na Waislamu katika maongezi yake.
Labda hapo hapo aliwahi kukuambia labda siku moja kwamba Muadhi, nitakapokuwa naongea hebu angalia mimi naongea hivi na wewe uje kuongea hivi, ama wewe mwenyewe sasa uliamua
Mimi mwenyewe nilikuwa nikisikiliza maongezi yake, lakini pia alikipenda kusema unapozungumza na watu waangalie ni kina nani. Kuna hadhara inakuwa na Waislamu peke yao, kuna hadhara inakuwa na mchanganyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuna hadhara inakuwa na wanawake watupu, kuna hadhara inakuwa na wanawake, wanaume, hivyo.
wanawake watupu labda wanaume watupu.
Kwa hiyo alikipenda kusema angalia hadhira ikoje kwanza, kwa sababu unaweza ukazungumza na hadhira Wengine wakawa wamekaa bure, hawafaidiki chochote. Sasa iangalie hadhira ili maongezi yako yaweze kuifaidisha hadhira na mwingine asipoteze muda. Kwa hiyo nilikipenda sana fikra zake zile.
1443 mwaka wa Kiislamu ni mwaka ambao wewe utakuwa unaendelea kuwa na kumbukumbu nao kwa maelezo yako ya awali, na ni mwaka ambao mahafali ya 16 ya Albadawi yakifanyika, ama mahafali ya kwanza toka kufariki kwa Sheikh. Wageni ni wengi na wamekuja masharifu wengi kutoka nchi jirani ya Kenya. Kwa kauli yako ilikuwa hivyo. Ujio wa Sharif Ahmad Ahmad mwenye baba ambaye ni mshauri wa mufti wetu wa Tanzania, tukio hili umelipokeaje kwako?
Kwa kweli hilo ndo limekuja kutushusha na kutupa faraja kwa ujumla. Nilikifikiria hafla hii watakuja wageni gani? Nikazungumza na katibu wa riadha ambaye ni Said Abubakar Din, nikimwalika akaniambia mzee wetu ambaye ni Swahibul Makan ndo Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba, akatuambia yuko nje.
Naam. Naam. Naam.
Sasa twasubiri amri yake akija, kisha tutakufahamisha. Baada ya siku mbili akanitumia ujumbe kwamba msafara wetu utaongozwa na Said Ahmad mwenye baba.
Mwenye baba
Hilo lilinipa faraja kubwa sana. Nikajua ni hekima zake Mwenyezi Mungu. Said Ahmad hajawahi kuhudhuria hafla hata moja, lakini hii ni hafla yake ya kwanza kuhudhuria ikiwa Sheikh Sungu hatunaye.
hayupo.
Nikaona hilo ni faraja kubwa sana na nilitua mzigo mkubwa sana kichwani mwangu na nafsi yangu ikafarijika sana. Nikaona hafla imepata mwenyewe. Kwa hiyo lilikuwa ni tukio la kufurahisha, lilikuwa ni tukio la kifaraja na la kutupunguzia mzigo kwa kiasi kikubwa sana. Nilifurahi sana kwa ujumla.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hiki ni kipindi maalum na niko hapa jiji la Dodoma katika wilaya hii ya Kondoa, kijiji hiki cha Masange, ambapo niko na Ustadh Muadhi Ramadhan Musa Sungu nikiwa nabadilishana naye fikra na napata ya kwake, lakini pia na wewe una uwezo wa kuwa subscriber wetu ili uweze kuyapata mengi na mengine kupitia hapa Mtoro TV, elimika nasi. Ustadh Muadhi, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, wakati mahafali haya 16 ya kifikia kilele, kuna tukio ambalo lilifanyika, wengi liliwatoa machozi, lakini pia wengi hawakulitarajia. Mshauri wa mufti wa Tanzania Sharif Ahmad Ahmadi mwenye baba alisimama akaongea walau dakika moja, halafu aliinama akachukua kilemba maalum ambacho alikuvalisha wewe, na mwenyewe akasema kwamba anakusimika rasmi kuwa kiongozi mkuu wa Madrasati Ali Badawi, na mambo kadha yakiwa yamezungumzwa pale. Hili tukio ulilipokeaje? Ingawa naona wewe lilikutoa machozi, Sharif Ahmad Ahmad naye lilimtoa machozi, na asilimia kubwa ya waliohudhuria katika kuba ile ya marehemu Sheikh Sungu walitoa machozi. Hili tukio lilipokeaje upande wako?
Kwanza ni tukio ambalo sikulitegemea litatokea
Naam.
na kidogo lilinishtua kwa sababu lilikuwa linanivika madaraka ya mtu ambaye sikutegemea kama ninaye hata robo
Ya kufanyiwa kitu kile.
ya daraja yake. Kwa hiyo lilinishtua kwa kiasi kikubwa. Lakini siku moja mzee alisema, walipomuuliza hizi hafla zinavyokwenda, wakamuulizaje hizi hafla tunazofanya, mahfali hizi zinazokwenda tunavyozifanya na matukio na wageni unawapokea, unaonekana wewe ndo kinara na ndo umesimama. Lilitoka swali kwa wanakijiji wa hapa, vipi ikiwa wewe utaondoka, nani atasimamia haya? Sheikh Sungu aliwajibu jibu moja, akawaambia aliyeniteua mimi atamleta huyo, hiyo sio kazi yangu, hakuna kikao kilichokaa kuniteua mimi. Kwa hiyo aliyenileta mimi atamleta huyo mnayemuulizia. Tokea hapo hatukuwahi kuuliza hilo swali tena, wala hatukuwahi kuzungumzia. Sasa lilipokuja ili tukio lilinishtua kiasi kikubwa sana, kwa sababu sikutegemea litaniangukia mimi. Kuna wanafunzi wengi, wasomi wakubwa wa Sheikh Sungu wapo, walikuwepo wamezunguka pale, na masharifu pia. Yaani walivyofika wakuniambia kuna hichi kitu.
Lilinitoa machozi, lakini baadaye nilikuja nikashusha pumzi, nikamshukuru Mwenyezi Mungu na nikahusisha yale maneno na hichi kilichofanyika, na haswa wale ndo waasisi wa hizi taasisi. Nikaona sina budi kulipokea, ingawaje lilinishtua. Mimi hata mzee alikuwa ananijua, aniambia huyu anaweza akakiacha kitu hata kikaenda vibaya, hapendi sana kujitokeza kuongoza, anaweza akakijua kitu akanyamaza. Lakini ile la jana sikuwa na budi, ilinibidi nilipokee, sikuwa na namna yote ya
Sasa umeshakuwa kiongozi, maana sasa niseme umeshakuwa kiongozi na tumeingia upande huu wa mwishoni mwa kipindi chetu.
Ndio
Nini ambacho labda sasa unategemea kuanza nacho?
kwanza, si kuanza, kwa sababu mambo yalishaanzishwa.
Naam. Wewe ndio umesimikwa
Mimi
ama umevikwa wenyewe? Sharifu alikuwa anasema hivi.
nimesimikwa, nimevikwa, lakini langu ni kuendeleza.
Naam. Sawa.
Sitaki kuanza yangu, kwa sababu malengo na kila kitu cha taasisi hii yako yameorodheshwa, na lengo kubwa na kipaumbele cha taasisi hii ni elimu. Hiki ni kituo cha elimu, ndio maana hata nikakwambia kilianzishwa 75, lakini hafla imekuja mwaka 2006. Mengi yameibuka katikati, lakini kwanza kipaumbele chetu ni elimu. Kwa hiyo na mimi nitasimama hapo hapo. Wanafunzi, watoto wa watu, tutahakikisha wanakipata kile ambacho ni lengo la taasisi na ni lengo la waasisi, hatuwezi kuhini kwa ajili yao. Kwa hiyo kipaumbele changu kikubwa ni elimu, kwa sababu ni taasisi ya kielimu.
Sheikh Sungu kabla hajafariki ametengeza msikiti kule iliko madrasa ambao ni msikiti mkubwa na tumeweza pia kuuona, na pia kuna shamba mwenyewe akilipa jina shamba darasa.
Ndio
Labda ukiwa na wewe umepitia huko kwenye mambo ya kilimo, mwendelezo wa ile shamba darasa na kile kipande cha kule juu, kwako wewe akitarajia juu wana Masange na jamii nzima?
msikiti tunauendeleza, na dhamira yake pia ilikuwa ni kujenga hosteli zile kama mabweni ya wanafunzi wa kiume, nayo tunaendeleza.
Naam. Ndio.
Lakini pia umezungumzia shamba darasa.
Naam.
Shamba darasa mimi pia nimeshiriki kwa asilimia zangu zote, nikishirikiana na fikra za mzee.
Nyingi kidogo.
Kwa hiyo na ushiriki mkubwa sana
Au wewe ndio umekuja na fikra zile za shamba darasa? Mtazamaji anataka ajue pia.
nimekuja na sehemu kubwa ya usimamizi katika lile, na mwendelezo wake ni mzuri.
Ndio.
Mimi nilikuja nazo na ndo niloshirikiana na watu wale wataalamu wote nikuwaleta na kuanzisha hichi, kuanzia kisima, mifumo ya maji mule, matenki, ukulima na kitu gani, ni mimi nasimamia, lakini kwa baraka zake mzee na kwa fikra zake mzee wetu. Kwa hiyo
Siri ya haya mazao ya muda mfupi, lakini chakula chake, labda niseme chakula chake kilike kwa muda mrefu. Siri hii ni nini?
Syria
Yaani mazao ya muda mfupi, yani upande labda kwa mfano mchungwa, upande mchungwa labda miezi mitatu, lakini machungwa yale ule at least hata miezi 5.
Unajua kitaalamu wanasema kilimo kizuri cha kulima eneo dogo kwa kipato kikubwa ni horticulture, mazao ya bustani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tumechagua mazao ya bustani kwenye kilimo cha umwagiliaji, na ndo kilimo ambacho nafikiri hata sera ya nchi wanatamani kufika huko. Kwa hiyo mimi kwa kutumia kichache nilichokipata huko mashuleni, nikaunganisha na fikra za mzee, tukaona pa kupita sehemu sahihi ni kuweka horticulture product ambazo tunalima zile kwa muda mfupi tunatoa, na horticulture nyingi ni miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu tunalima tunaondoa. Hicho ndo tuliona ni kilimo ambacho kina tija na kinaweza kutuletea manufaa ambayo yatatusaidia kuendesha taasisi yetu pasina kutegemea tegemea kwa watu wengine na kuombaomba.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hiki ni kipindi maalum na niko hapa jiji la Dodoma, wilaya ya Kondoa, kata hii ya Masange, ambapo nimekutana hapa na Ustadh Muadhi Ramadhan Musa Sungu akiwa ni mtoto wa familia, lakini pia hapa katikati akiwa amepatwa na tukio la kusimikwa rasmi kwa kiongozi mkuu wa Madrasati Ali Badawi na mambo kadha wa kadha yakiwa yako chini yake kwa uangalizi wake. Nikushukuru kuweza kuungana nasi Mtoro TV, elimika nasi kuweza kuyapata haya na kwa muda wako ulioutenga kwa ajili ya kumsikiliza leo Ustadh Muadhi Ramadhan Musa Sungu. Labda Ustadhi, kwa kumalizia tu, Shehe alianza kufundisha elimu ya Ngumbaro mwaka 1974. Nadhani kipindi hicho kama ulivyozungumza awali, mwaka 75 wakati inaanzishwa Albadawi ulikuwa bado hujafikiriwa labda kuja duniani. Mwaka 74 mzee alianza kufundisha kwenye mti.
Ndio.
Na ule mti wana Masange na wote ambao wanakuja Masange katika mahafali huwa wanauangalia sana, wakiuita mti ya elimu. Sasa wewe ndio kiongozi, labda unataraji ama utauangaliaje huu mti? Maanake kipindi cha mzee mwenyewe alikuwa anauangalia sana ule mti.
Sisi njia zetu tunazopita Mvare, njia tunazopita ni njia za wazee wetu.
Mvare ule.
Mzee wetu ameuthamini sana ule mti na ameutunza sana, na kimekuwa ni moja kati ya vituo ambavyo tunafanyia ziara na kuomba Mwenyezi Mungu na kuwaombea watu wa mji ule.
Naam.
Lakini mahafali hii pia akaja mzee wetu ambaye tumesema ni hafla yake ya kwanza, akatoa maagizo, mti ule akasema uwekewe kibao na uitwe Shajaratul Haqi.
Ndio. Naam. Naam.
Sisi yetu ni kufata maelekezo yao. Hilo kwanza nitahakikisha nalifanya kwa haraka zaidi, lakini pia jitihada zangu za kulinda ule mti kama alivyofanya mzee wetu, nitaongeza na nitahakikisha mti ule unabakia na unaendelea kuheshimika, kwa sababu ni sehemu ambayo ndiyo hasa kiini cha elimu ya Masange na ndo hasa kuitangaza Masange
Nimalizie tu na nadhani hata ili neno mahafali ya Umul Badawi, si kama sikosei, uliyabadilisha kidogo jina pale.
ya Ali Badawi.
Hebu mtazamaji anataka afahamu. Ulibadilisha jina kidogo.
Mahafali ya Ali Badawi mwanzoni wakati yameanza ilikuwa ni siku moja, lakini zikaongezeka ikawa saa hizi twafanya siku ya kwanza kwa banati kule wanawake na kina mama, siku ya pili ndo inakuja kwa banina huku wanaume.
Naam. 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 Naam.
Lakini kutokana na ukubwa wa mahafali saizi, kwa mfano tumependelea sana mahafali iwe Ijumaa na Jumamosi, ila kinachotokea saizi kuanzia Jumatatu tuna wageni.
Tayib.
Kwa hiyo tukasema badala ilikuwa yaumu Ali Badawi, siku moja yaumu, zimekuwa ni siku nyingi, tukazitoa kwenye yaumu Ali Badawi tukasema saizi yamekuwa ni ayami Ali Badawi.
Naam. Naam.
Manake imetoka kwenye siku kwenda kwenye masiku ya Ali Badawi, na nafikiri tutakuwa tukiadhimisha mpaka wiki ya Ali Badawi kama walivyokuwa wale wengine na wiki ya nini ya nini ya nini, na sisi tutakuwa na wiki yetu ya Ali Badawi.
Ya Umul Badawi. Mimi nikushukuru sana Ustadh Muadhi.
Asante sana.
Labda tu neno lako la mwisho kwa kumalizia, kwa sababu watazamaji wako hapa na ndo tunakaribia kufunga. Neno tu ambalo labda ungependa uondoke nalo ama wao waondoke nalo kutoka kwako.
Mimi nachopenda kusema wajue tu Madrasatu Ali Badawi ni taasisi ambayo imeasisiwa kwa ikhlas na ni taasisi ambayo ni kituo cha elimu na hasa misingi yake ipo riadha, na tunategemea kwa sababu imeasisiwa kwa ikhlas, tunategemea kuendelea kudumu na kupanda zaidi kama ilivyokuwa riadha. Walioiasisi hawapo, riadha inazidi kupanda, na tunategemea na kituo hichi pia, muasisi kaondoka, lakini kwa uwepo wetu sisi na kushirikiana na nyie na ndugu zetu wanafunzi, kwa sababu tokea 75 sio muda mfupi, kuna wanafunzi wengi wameelimika, wakubwa na elimu.
Sio padogo.
Tunategemea kituo hichi kunyenyuka zaidi zaidi na kufikia malengo ya waasisi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Lakini pia nikwambie mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine kijacho. Mengi faidika nayo kutokea hapa Mtoro TV. Nikushukuru kwa mara nyingine kuweza kuungana nasi. Subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya. Niwashukuru wapiga picha wangu, kamera namba 1 alikuwepo Jafari Chings, namba 2 alikuwepo Zuberi mwana wa Kisure, lakini msimamizi wa matangazo haya kuhakikisha unayapata katika picha angavu kabisa, Ubora wa sauti ni Abedi Mbonda kutokea hapa kata ya Masange, wilaya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV, elimika nasi. Wabillahi taufiki.
Hii ni Mtoro TV.